Binadamu wako hivi, akiwa anakufahamu hataki ufanikiwe, anaona bora afanikiwe mtu asiyemjua. Cha ajabu, ukifanikiwa anataka umsaidie, akiamini asiyemjua hawezi kumsaidia. Hii ni Mkoi TV Online.
Mkoi TV.
Asante sana kunikaribisha ili niweze kuzungumza yaliyonipata. Mimi kwa jina kabisa naitwa Leonard David Ramadhani. Mimi ni mzaliwa wa Kigoma, sehemu moja inaitwa Muyobozi ya Mwakizega. Lakini pia mimi niliposomea nilisomea shule ambayo ilikuwa sehemu moja inaitwa mkoa wa Katavi. Nimefanikiwa kumaliza shule ya msingi ambayo ni darasa la saba, lakini sikufanikiwa kuendelea na masomo mengine kulingana na hali ngumu iliyokuwepo nyumbani. Basi bila kuchelewesha sana, mimi stori yangu ni kwamba ya maisha yangu niliyopitia mapito magumu ni kwamba mimi ilitokea siku moja. Siku moja hiyo palitokea ugomvi wa watoto, na mtoto huyo alikuwa wa kwangu kwa sababu mimi na watoto watatu. Halafu basi ugomvi ulivyotokea baada ya kufikisha umri wa kuoa, kwa sababu nilikuwa na watoto watatu baada ya kuoa, basi ikaonekana kwamba mkubwa wangu yeye alikuwa na watoto wanne, mimi nikawa na watoto watatu. Baada ya hapo basi siku moja mimi nilikuwa sipo na mkubwa wangu pia alikuwa hayupo, kwa sababu tulikuwa tumejenga sehemu moja kwenye kiwanja kimoja ambacho tuliachiwa na wazazi wetu waliotutangulia mbele ya haki. Basi akajenga nyumba kwenye kiwanja hicho na mimi nikajenga nyumba ya kwangu kwenye kiwanja hicho. Basi tukaendelea kukaa, tukaendelea kukaa. Basi siku moja ikaonekana kwamba watoto wa mkubwa wangu na watoto wa kwangu, basi ikatokea ugomvi, wakawa wanagombana. Baada ya kugombana, basi mke wangu alitoka ndani akakimbia. Alivyokimbia akaenda kuwaamua wale watoto, akasema acheni kugombana, kugombana sio vizuri. Lakini pia mke naye wa mkubwa wangu akatoka pia naye ndani, kwa sababu watoto wote wa kwake na wa kwangu walikuwa wanagombana. Basi yule akasema kwamba piga hicho kitoto, piga piga, kitaka kiumie. Sasa mke wangu akasema kwamba sio vizuri ukawa unachonganisha watoto hivyo. Watoto wadogo kama hawa wakigombana, kawaida ni kuamua, sio kuwachonganisha kwamba eti piga litoto hilo, kwa sababu ukiangalia mtoto wa kwake alikuwa mkubwa kuliko wa kwangu. Kwa hiyo ilikuwa inatakiwa yeye aamue wale watoto, sio kuwachonganisha. Basi baada ya hapo mke wangu kweli akaumia, akasema lakini unachokisema sio kizuri. Kawaida ya watoto ni kuamua, sio kuwachonganisha. Sasa yule mke wa mkubwa wangu akasema, ah, toka hapo, kwani wewe una nini? Una nini hapo? Una nini wewe? Hauna chochote kile. Sasa mke wangu na yeye akamjibu kwamba sasa wewe una nini? Eh, wewe una nini hapo? Yule mke wa mkubwa wangu akasema, yo, njoo njoo angalie, njoo angalie kule juu, njoo angalie. Akasema kule juu kuna nini? Akasema hehe, akasema sisi angalia kule juu, kule juu ya nyumba tuna sola, ndani kuna redio, halafu tuna betri ya gari. Usiku mataa yanawaka, nyie mnalala kwenye giza, nyie hivyo vitu mnavyo? Lakini mke wangu alisema, bwana, hayo yote ni mapito, hivyo mlivyo navyo ni vitu vidogo sana, hata na sisi tukiamua tunaweza tukavipata, kwa sababu kikubwa tu ni uzima na kumuomba Mungu. Basi ilivyokuwa hivyo kweli, ilifikia hatua wakawa wameacha. Mimi nilivyofika sasa, kwa sababu sisi na mkubwa wangu tulikuwa hatupo, nilivyofika tu mimi basi mke wangu akaniambia mambo yalivyokuwa. Nikasema bwana, hayo ngoja nitamwambia mkubwa wangu, kwa sababu huyu ambaye ni shemeji yangu hatuwezi tukaelewana. Basi mkubwa wangu alivyofika na yeye nikamwambia, bwana, shemeji yangu ambaye ni mke wako, watoto waligombana wa kwako na wa kwangu, lakini yeye akasema kwamba piga hilo litoto, piga. Baada ya kuamua anachonganisha, anachokifanya sio kizuri, hebu jaribu kumshauri, hiyo kauli sio nzuri. Basi ilivyokuwa hivyo, mkubwa wangu Akasema bwana, watajijua wenyewe, hayo ya watoto watajijua wenyewe. Yeye akawa ameingia ndani mkubwa wangu. Basi na mimi nikawa nimeachana nayo. Hasa tumekaa hapo, tumekaa, tumekaa, tumekaa. Baada ya kukaa, basi mkubwa wangu ikafikia hatua mimi nikimazima beskeli kwamba bwana, naomba beskeli nifike sehemu fulani, alikuwa hanipi kabisa. Yani hapo sasa ndo mambo yakazidi kuwa mabaya, yani dharau, ananidharau kama vile mimi yani sina chochote, unaona. Hata nikiwa na shida wala ananiangalia tu mkubwa wangu ambaye tunazaliwa tumbo moja. Basi mimi nikakausha, nilivyokausha nikasema basi poa, haya yote ni maisha, nikatulia. Sasa mimi kesho yake nikaongea na mke wangu, nikasema bwana, hayo ni maisha, lakini ijapokuwa shemeji yangu alisema kwamba eti hatuna chochote, ngoja sasa na mimi niwaonyeshe kuwa na mimi nikiamua hivyo vitu walivyo navyo kuwa naweza nikavipata. Sasa mke wangu akaniambia, "Sasa wewe hivyo vitu utavipataje na kipindi hauna hata 100?" Nikasema sawa, pamoja na kuwa sina chochote, nitatumia, nataka nitumie, yani akili nilionayo yote ile nihakikishe na mimi ndani ya mwezi huu mmoja hivyo walivyo navyo na mimi nivinunue, nione kama na wao hawaoni kama na mimi nimeamua. Basi akasema haya poa. Sasa nilichokifanya mimi nitoka hapo kama kesho yake muda wa saa 2 asubuhi nikaenda polini. Nilivyoenda polini na panga yangu. Sasa kulikuwa na mti fulani niliyowahi kuona siku za nyuma, mti fulani wa dawa ambao unaitwa mlungulungu. Kuna jina lingine kwa Kiha tunaliita Ntale Irungu. Kwa hiyo nikaenda nikakoboa magome na panga langu. Nilivyokoboa magome nikajaza viroba viwili, nikaweka kichwani, nikarudi nyumbani. Nilivyorudi nyumbani, mke wangu akasema sasa haya magome uliyokoboa vipi, unataka kuyapeleka wapi? Nikasema bwana, haya magome nataka niyapeleke kuyauza wapi? Ziwa Tanganyika pale. Basi sasa akasema sasa haya yatanunuliwa. Nikasema haya yatanunuliwa. Nikasema haya. Nilivyofika nyumbani siku hiyo hiyo nilipotoka kukoboa hayo magome ya hizo dawa, ambayo hiyo dawa inatibu magonjwa mengi, nilioenda kukoboa huko ya magome polini. Basi baada ya siku mbili nikaenda kule kuyauza. Kwenda kuuza, kwa kweli kama Mungu aliniona kilio changu, nilienda nikauza nikapata 80,000. Nilipopata 80,000 nikarudi nyumbani kesho yake tena. Nilivyorudi nyumbani nikasema mke wangu, magome yote yale nimeuza nimepata 80,000. Kweli kweli. Akasema bwana Mungu ni mwema. Nikasema sasa unajua ni aje? Mimi sina beskeli. Kwa sababu sina beskeli nataka nikaazime kwa jirani beskeli ili ndani ya siku mbili niende, kuna sehemu moja wanapaita Mgambazi, niende nikarangue mawese, nichukue madumu mawili na beskeli niende kule. Baada ya hapo kweli nikaenda kwa rafiki yangu nikamwambia niazime beskeli. Baada ya hapo basi yule rafiki yangu nikamwambia niazime beskeli, baada ya siku mbili tatu nitakuwa nimeshamaliza safari zangu za kwenda wapi? Kulangua mawese yangu. Basi baada ya hapo kweli nikaenda kulangua mawese baada ya kunipa beskeli, kwa sababu tulipatana shilingi 5,000 kila nikirudi, yani kila trip nikienda nikirudi shilingi 5,000. Kweli nikapanga nikachukua dumu zangu mbili za kuletea mafuta kwa sababu yalikuwa mafuta ya mawese. Basi nikaenda mpaka kule Mgambazi, basi nikalangua mawese dumu mbili nikazileta. Nilivyozileta nikafika nyumbani. Basi baada ya siku tatu nikazipeleka sokoni wakanunua. Walivyonunua nikarudi tena kesho yake. Nilivyorudi kesho yake nikalangua mawese mengine kule nilipokuwa nalangulia. Nilivyolangua nikarudi tena trip ya pili. Nikapeleka sokoni nikauza. Yule jamaa nina deni la shilingi 10,000 hapo kwa sababu kila trip ni shilingi 5,000. Nikampelekea shilingi 10,000 kwanza. Akasema poa. Akasema bwana wewe endelea, kama unaendelea wewe endelea kwenda kulangua kwa sababu beskeli inakaa nyumbani bila kazi yoyote. Kwa hiyo wewe ukienda ukinipa 5,000 5,000 sio mbaya, unaona, itakuwa angalau napata hata hela ya kula kidogo. Nikasema sawa. Basi nilivyokuwa naendelea hivyo, ndani ya wiki mbili nikaona hesabu inasoma kidogo. Nikasema sasa mke wangu, nataka sasa na mimi niende sokoni nikanunue vile alivyokuwa anasema. Na mimi nikaenda sokoni kweli, nikaleta sola inayozidi ya mkubwa wangu.
Baada ya hapo nikanunua na betri ya gari inayozidi ya mkubwa wangu, nikanunua na redio ya memory card kubwa, na mimi nikaweka ndani, taa nikanunua nikaweka kwenye nyumba, usiku na mimi panawaka vizuri. Nikasema hapa sawa. Hasa wakaanza kujiuliza, huyu mtu vipi, pesa ameitoa wapi? Tulikuwa tunasema hana chochote, tunamdharau. Sasa inakuwaje yeye afanye mambo ndani ya wiki mbili mpaka ameanza kutuzidi kipato? Inakuwaje? Basi ndugu mwandishi wa habari, kama ninavyoongea, unajua kipindi hicho kwa kijijini mtu akiwa na sola akawa na redio ndani na betri ya gari, usiku umeme unawaka, yani kipindi hicho mtu alikuwa anaonekana kuwa ni tajiri. Basi ilivyokuwa hivyo, basi tukaendelea hivyo, mimi nikaendelea tu kukodi baiskeli kwa sababu niliachia mtaji, nikawa naendelea kuleta mawese hivyo hivyo, naendelea kuleta mawese hivyo hivyo. Basi baada ya hapo kweli Mungu akafungua njia. Alivyofungua njia, baadaye mke wangu nikakaa naye ndani, nikamuuliza mke wangu, sasa hapa Mungu amesikia kilio chetu, kwa hiyo kinachotakiwa mimi naona hii nyumba naona tuibadilishe, tujenge nyumba nyingine. Akasema kweli? Nikasema kweli. Mimi hesabu naona iko vizuri, sio mbaya. Nataka nitafute watu vibarua wanifyatulie tofali. Hawa watakayofyatua tofali wazichome, na maana waziunguze, ili ziwe tofali za kuunguzwa, zile za kuchoma. Basi akasema basi poa, hamna shida, kama umeamua, kama inawezekana ulivyoamua wewe, sawa. Nikasema sawa. Basi nikatafuta vijana wa kuweza kufyatua tofali, basi nikawapata. Baada ya kuwapata kweli tofali zile wakazifyatua, kwa sababu niliwaambia wafyatue tofali 5,000. Zile tofali tukapatana, basi wakaanza kazi. Walivyoanza kazi, basi mimi huko naendelea kuleta nini? Mawese, nauza, nauza, nauza. Baada ya hapo kweli wakamaliza. Walivyomaliza kazi ya kufyatua na kuchoma, basi nikawalipa pesa yao yote. Nilivyowalipa pesa yao hao, tukawa tumemaliza. Basi nikaendelea hivyo hivyo, nikaendelea hivyo hivyo kuleta mawese na nauza. Basi baadaye nikaona kipato kinakuwa kizuri. Basi nikasema mke wangu, inatakiwa kenchi zitafutwe ziingie ndani, nitafute watu wa kupasua mbao kenchi za kunani za kujengea kwenye nyumba hii ambayo nataka kujengwa ya bati. Basi mke wangu akasema sawa. Kweli baada ya hapo nilivyoona kipato kidogo kinasoma kidogo, nikatafuta watu wa kwenda kupasua mbao za kenchi. Kweli watu nikawapata, wakaenda wakapasua zile kenchi bwana, zikaja zote wakazisomba wenyewe, nikawalipa, zikaingia ndani. Sasa nilipozipanga zile kenchi, nizipanga ndani sebuleni, nikazipanga vizuri ndani. Sasa pale mke wa mkubwa wangu na mkubwa wangu mwenyewe waliinamisha macho, wanaangalia mambo yanayofanyika, hawaelewi. Wanaangalia mara mbili mara mbili, wanafikiria nilipotoa hiyo pesa, wanashindwa. Basi mimi tu nawaangalia tu, sina hata nini, lakini mimi hata nikimsalimia mkubwa wangu alikuwa anijibu. Unaona, unakuta amevimba. Hata na mke wake nikimsalimia alikuwa anavimba, na maana yani kama vile kuna kitu fulani hivi. Mimi sikujali, nikaendelea na mambo yangu. Basi baada ya hapo mimi kweli nikaendelea. Baada ya kuendelea hasa, siku moja nimechukua nani madumu, wakati sasa ndio tulipo ambao nilikuwa nataka niende ya mwisho alafu ninunue bati. Basi nilivyochukua madumu, nimeshaandaa baiskeli kwamba niende ziwani sasa huko nilipokuwa naangulia mawese. Kweli nikakamata safari nikaondoka. Nilivyoondoka sasa nimefika porini, kwa sababu sehemu hiyo tulipokuwa tunapita kulikuwa na msitu mkubwa. Sasa kwa bahati mbaya nikakutana na watu wawili ambao walikuwa na silaha. Baada ya hapo nilivyoangalia mwili ukaanza kutetemeka. Nikasema watu vipi? Watu kweli.
Na ni silaha gani ambazo walikuwa nazo?
Walikuwa na silaha aina ya bunduki. Sema kwa sababu mimi sikujua ni bunduki gani, lakini bunduki walikuwa nazo, kwa sababu mimi sijasomea kuangalia labda ilikuwa nini, unaona. Lakini nilivyoziona yawezekana ikawa migobole, Kwa sababu kuna baadhi ya wengine wanakuwa na migobole, lakini kwa sababu sisi hatujui aina ya bunduki, tunaona ni bunduki ni bunduki yoyote ile. Basi sasa kwa sababu sehemu hii ilikuwa ni sehemu mbaya, na ukiwa na baiskeli huwezi kukimbia wala kwenda hivi wala kwenda wapi, kwa sababu kulikuwa na bonde halafu mashimo mashimo mengi. Basi pale bwana wakaniweka chini ya ulinzi. Walivyoniweka chini ya ulinzi kweli nikakubali, nikawa mpole. Basi wakanipeleka polini, yani wakanitoa karibu na njia, wakanipeleka polini kule. Walivyonipeleka polini, wakasema sasa wewe cha moto utakipata leo. Nikasema mbona ni mkosi huu? Basi walichofanya ilibidi wanifunge kamba, wakanifunga kamba, wakanifungia kwenye mti polini. Wakasema sasa sikiliza, ukitaka ili tukuachie uwe salama, tunaomba ukae kimya, usipige kelele. Ukijidai kupiga kelele, kwa sababu kuna wengine ambao wanateremka, wanaweza wakatusikia huku wakatuharibia, kwa sababu kuna wengine ambao tunasubiria wakatuharibia pesa ambayo tungepata. Basi mimi nikakaa kimya. Wakachukua wakasachi mifuko yote. Kweli kwenye mifuko ile kulikuwa na 150,000. Hiyo 150,000 wakasema hapa poa, wakaichukua wakaweka mfukoni mwao. Basi wakasema sasa huyu mtu vipi, tumwachie aondoke au tumalize biashara? Hasa kwa sababu walikuwa wawili, mmoja akasema kwamba bwana huyu mtu kwa sababu hajaleta utata wowote tumwachie. Yule mwingine akasema bwana, watu kama hawa wakiwashika ni kuua, kwa sababu huyu akirudi atawaambia na wenzao, kwa hiyo baadaye sisi tutatafutwa. Kwa hiyo kilichopo watu kama hawa ni kuua, yani unafuta ushahidi. Pale nilitaka kujikojolea kusema ukweli. Yaani kwa sababu mwili ulisisimka, nikatetemeka, nikasema sasa mimi maisha yangu hapa yameisha. Basi kama Mungu, huyo mwingine akasema bwana, huyu mtu muache kwa sababu hakuleta fujo yoyote na pesa tumechukua. Muache tena, ikiwezekana na baiskeli hii mpe aende nayo. Basi wakasema ngoja kwa tusubirie kama wengine watapita, halafu tutajua la kuamua. Basi wakaenda tena njiani, wakakaa kule, mimi nimefungiwa kwenye kamba kule polini kwenye mti. Basi baada ya hapo walivyoona watu hawaji hawapiti pale, wakarudi. Walivyorudi wakasema sasa ngoja tukufungulie. Walivyonifungulia kamba wakasema chukua baiskeli, tunaomba uondoke na usiangalie nyuma, na ukiangalia nyuma tunakupasua kichwa. Nikasema asante baba, siangalii nyuma. Basi nikachukua baiskeli nikaokota taratibu, kwa sababu alikuwa ameniruhusu, nikaondoka. Nilivyoondoka, nilivyovuka ule mto ambapo kuna mabonde mabonde, nimefika sehemu nzuri. Nilivyopanda baiskeli niliondoka, nikajua kwamba hawa watu wanaweza wakasema kwamba hebu rudi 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 rudi, wakanimalizia. Niliondoka na baiskeli nikaenda mpaka nyumbani. Nilipofika nyumbani nikamkuta mke wangu, akasema vipi, mbona umerudi? Kuna uzima kweli? Nikasema bwana, mimi njiani nimekutana na matatizo. Matatizo gani? Nikasema bwana, mimi nimekutana na majambazi wameniteka, pesa yote 150,000 wamechukua. Kwa hiyo hapa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu wameniachia uzima. Haya mambo mengine ni ya kutafuta. Nilikuwa najua yani sirudi, wamenifungia polini kwenye mti na kamba. Sasa ikafikia hatua mpaka wanasema waniue. Unaona kwamba eti wapoteze ushahidi. Yani mimi nilikuwa najua kwamba sirudi kabisa, kwamba mimi wananiua, kwamba maisha yangu yameishia hapo. Lakini pia sawa, baada ya hapo mimi nikasema kwamba Mungu ni mwema, Mungu asante kwa kunisaidia, kwa kuniokoa hiki kifo ambacho nitaka kufa. Basi mke wangu akasema basi hayo ni mapito, kwa sababu wamekuachia uzima, Mungu ni mwema, Mungu atakusaidia. Nikasema sawa. Basi kwa sababu kuna pesa nyingine niliyokuwa nimeacha nyumbani, kwa sababu nilipeleka kidogo, nilikuwa na malengo ya kununua bati nazo na zenyewe. Basi nikasema ngoja nikae kama wiki mbili nitulie kwanza, halafu ndo nichukue hela iliyobaki ndani niende tena kulangua nini mawese haya. Basi baada ya hapo nikachukua nani beskeli nikaipeleka kwa fundi, kuna sehemu iliyokuwa imeharibika. Basi fundi yule akanitengenezea beskeli ile ikawa nzima. Baada ya kuwa nzima, kwa sababu ile beskeli bado ni ya mtu, sijanunua mimi beskeli. Basi sasa ilivyokuwa nzima, nikapanga kesho yake nikaondoka, nikaenda kuleta nini mawese.
Basi nikaenda kweli, nikapita njia ile ile, nikakuta hawapo kweli, nikaenda na nikarudi. Nikafika nikauza sokoni. Baada ya siku tatu tena nimepumzika nyumbani, nikarudi, nikanunua mawese, nikarudi tena nikauza sokoni. Sasa baada ya kuona hii inasomeka kidogo, yule mwenye baiskeli nikampelekea hesabu yake yote. Basi nikasema bwana, napumzika kwanza. Ilibidi sasa mimi ninunue baiskeli ya kwangu mimi mwenyewe. Baada ya kununua baiskeli ya kwangu, basi ile baiskeli ya ukodi nikawa nimeachana nayo. Basi baada ya hapo sasa pale nyumbani mke wa mkubwa wangu ambaye ni shemeji yangu na mkubwa wangu, yani hapo yani wanaamka hata salamu hakuna, wananiangalia yani kama vile yani sijui nini, unaona. Basi baada ya hapo mimi tu nikapotezea, nikasema yote ni mapito. Basi mimi nilivyoendelea hivyo, ilifikia hatua sasa, baada ya kuona kwamba nimekuwa na baiskeli yangu, nikawa naenda sasa tiripu za chapuchapu. Nikienda leo, kesho naenda. Nikipumzika siku mbili, kesho naenda kulangua tena mawese. Basi nilivyofika hapo, ilibidi sasa nikanunua bati. Zile bati nikaziweka ndani. Nilivyoziweka ndani, nikasema hapa mambo yako yanaenda polepole. Haya. Nikaendelea tena nikalangua mawese hivyo hivyo. Baada ya hapo ndo pale sasa nilipoona kamtaji kidogo, nikasema sasa kwa sababu haya mambo makubwa nimeshamaliza, nikamwambia mke wangu sasa hapa kinachotakiwa nataka tununue nini? Nguruwe. Kuna nguruwe hizi za kufugwa ambazo wanafuga hizi nguruwe za kawaida. Basi mke wangu nilivyomwambia hivyo akasema kwani kuna mtu ambaye anauza? Nikasema kuna vitoto ambavyo nimevipenda ambavyo vinauzwa kwa shilingi, yani kitoto kimoja kinauzwa kwa shilingi 40,000 40,000. Sasa kuna vitoto vinne ambavyo natakiwa nivinunue, unaona. Akasema sawa, kama umeona ni vizuri, we nunua, hamna shida, unaona. Basi sasa baada ya hapo, kesho yake ndo nilienda kuangalia vile vitoto. Vile vitoto kweli nikavipenda vile vitoto vya nguruwe. Basi nikavinunua vyote kwa shilingi 40,000 40,000, vyote vinne. Kwa sababu kitoto kimoja kilikuwa kinanunua shilingi 40,000. Nikavichukua vyote nikavipeleka, nikavijengea banda, nikaviweka pale. Pale wanazidi kujiuliza, huyu mtu vipi? Mbona hatuelewi? Tulikuwa tunamcheka katika mawazo yao, sasa amekuja juu. Haya, mimi kwa kweli Mungu akazidi kunibariki. Basi nimekaa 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 nimekaa. Basi nikaa nimepumzika kwanza kwenda kulangua nini mawese kulingana na mchoko. Nilivyokuwa nimepumzika, nikaendelea kuhudumia zile nguruwe kwanza, ili baadaye nitafute pesa ya kujengea nyumba ambayo ni ile nyumba ya bati ambayo ninaitaka mimi. Basi nimekaa nahudumia zile nguruwe zangu, nikazihudumia. Basi baada ya hapo zile nguruwe kweli zikakua. Sasa ikatokea siku moja nguruwe mmoja akawa ameugua. Baada ya kuugua, basi nikamwambia mke wangu, bwana, kuna nguruwe moja ndani hawa nguruwe wanne, mmoja anaumwa. Kwa hiyo huyu naona haweza kamaliza hata siku tatu, anaweza akafia kwenye banda. Sasa kilichopo, mimi nilikuwa naona nitafute watu ambao tunaishi nao kama majirani, ili waje tuelewane bei. Tukishaelewana bei, nijue kila mtu atadaiwa shilingi ngapi. Basi baada ya hapo niwape wiki mbili tu, kila mmoja anilipe pesa yangu. Mke wangu akasema ni sawa, sio mbaya, wewe fanya hivyo, kulikoni tuingie hasara, bora tu tupata taira kidogo. Akasema sawa. Basi nikaingia mtaani kidogo. Nilivyoingia mtaani nikawaambia wadau ambao ni majirani. Basi wakasema hamna shida, ngoja tuje tu tuiangalie. Sawa, wakaja kweli wakaiangalia. Na ndani ya hao waliokuja kuangalia nguruwe hiyo ambayo ilikuwa inaumwa, basi na ndugu zangu ambao ni wakina binamu zangu walikuwemo, kwa sababu siwezi kuwaacha na kipindi binamu zangu na wenyewe ni watu ambao ni kama familia moja. Basi baada ya hapo tukaelewana bei, ikaonekana kwamba kila mmoja atachukua kilo moja moja, na kipindi hicho kilo moja ya nguruwe ilikuwa inauzwa shilingi 5,000 5,000. Basi ikaonekana kwamba ile nguruwe tukakubaliana bei, tulivyokubaliana bei, basi wakakamata wakachinja. Lakini kumbuka nimewaambia Ndani ya wiki 2 pesa yangu yote wailete, kila mmoja anayedaiwa alete pesa ambayo anayodaiwa. Tukakubaliana ile nguruwe, nikafungua nani mlango wa banda la nguruwe, nikawaambia hii hapa, vutia kwa nje, kwa sababu ilikuwa hajakuwa sana kivile, ilikuwa bado ina umri wa kawaida. Basi ile nguruwe bwana wakaichinja. Walivyoichinja basi wakagawana nyama kama kawaida, kila mtu akachukua kilo moja moja. Basi kila mmoja akawa anadaiwa shilingi 5,000 5,000. Basi mimi baada ya shughuli hiyo kuisha ya kuchinja hiyo nguruwe, basi mimi nikawa nimetulia. Baada ya kutulia, nimekaa hapo nyumbani, nilivyokaa nyumbani, basi wiki 2 zile zikaisha. Zilivyoisha, wengine wote wakaleta pesa wanayodaiwa. Ila ndani ya familia yangu wale binamu zangu, kuna binamu zangu wanne, wao wakakataa kutoa pesa ile. Da, walivyokataa nikasema sasa nyie, kwa nini mnanifanyia hivi? Mimi nimewapa wiki 2, lakini pesa mmekataa kunipa. Kwa nini tena mnanifanyia hivi? Wakasema sisi bwana pesa hatuna, ukitaka nenda unakotaka, ukitaka tushtaki. Basi mimi nikasema bwana, mimi nafikiri maisha kwenu yamekuwa magumu ya kupata pesa. Mimi kwa sababu nyie ni watu wa kwenye familia, kwa sababu hao binamu zangu baba zao wanazaliwa tumbo moja na mama yangu mimi. Kwao nikaona ni watu wa familia yangu, nikaona nisiwapeleke haraka pamoja na kuwa hawajapata pesa hiyo. Basi nikawapa mwezi mwingine, nikasema nimewapa mwezi mzima, tafuteni hiyo pesa basi mnipe. Basi kwa sababu nikawaambia wengine wote wameshalipa pesa, bado nyie tu wanne. Kusema haya poa. Walikaa wakakaa, mwezi ukaisha. Nilivyoenda kudai pesa yangu, walitaka kunipiga. Toka, unataka nini? Au unataka tukuzibue? Au unataka tukugonge makofi? Hebu toka toka. Sasa kwa sababu hao binamu zangu walikuwa ni watu ambao walikuwa wanalewa, yani walikuwa ni watu ambao wanakunywa pombe. Basi baada ya hapo mimi nikasema sasa, watu hivi kwa nini wanakuwa hivi? Mara ya kwanza wameshindwa, nikawapa mwezi mzima. Hasa mimi na makosa gani? Nikasema hamna, sikubali. Mimi mwenyewe na mambo yangu ambayo nimeshayapanga ya kuongeza hii pesa ili nifanye mambo yangu niliyoyapanga. Basi baada ya hapo ilibidi mimi niende kwa mjumbe. Nilivyoenda kwa mjumbe nikamwambia, bwana, naomba utuwekee kesi mimi na binamu zangu. Kwa sababu binamu zangu wao walichukua nini? Walichukua nyama kwa niaba ya kununua shilingi 5,000 5,000 kila kilo. Na sio kwamba labda walikuwa ni wenyewe wawili, kwa sababu walikuwa wengi, lakini hao wanne ndio wameshindikana kulipa, lakini wengine wote walilipa. Sasa hao wanne binamu zangu ndio wameshindikana kulipa. Sasa naomba uwaitishe, kama ni kesi basi mimi, kama ni kesi iwe. Sasa mjomba akasema Sasa uliwapa, yani mara ya kwanza nimewapa wiki 2, baadaye wakawapa mwezi mzima, hawajalipa hiyo pesa. Nikasema hawajalipa. Da. Akasema hao watu hiyo pesa hawezi kuilipa mpaka mkono wa sheria ufate mkondo wake. Mjumba kaniambia sasa wewe ulitaka kesi iwe lini? Nikasema mimi kwa sababu wale ni watu ambao hawataki kunipa pesa, hata ikiwa kesho kesho kutwa mimi iwe kesi, kwa sababu kama ni pesa ya kianzio ya kusema kwamba ile mnayoitaka ya nani ya pombe inayojulikana, basi ninayo, kwa sababu kipindi hicho ilikuwa shilingi 10,000 10,000. Basi nikatoa ile shilingi 10,000. Akasema sasa unajua kwa sababu leo ni Jumapili, sasa kesho Jumatatu asubuhi inatakiwa wote mkusanyike, wote mkutanie hapa kwangu kwa mjumbe. Na mimi leo mjumbe naongea sasa kwamba na yeye leo atakusanya watu wake ili kwa kesho wasikilize kesi yetu. Na akasema kwamba mjumbe kwamba wale watu wanatakiwa sasa leo leo wafahamishwe kwamba kesho kuna kesi yao, wafike mapema saa 2 asubuhi. Basi nikasema sawa. Nilitoa ile shilingi 10,000, basi mimi nikaondoka. Nilivyoondoka akawaandikia barua wale wote walengwa waliokuwa wanadaiwa kwamba kesho kuna kesi saa 2 asubuhi mufike. Unaona, basi waliopewa taarifa, basi kesho wakafika. Nirudi nyuma kidogo, kabla hawajafika kesho, kabla hawajafika wao walichokipanga, Mimi sikujua hao nawadai. Usiku wa kuamkia kesho, na kesho ndio kuna kesi ya mimi na hawa nawadai. Basi wao walichokifanya, ilibidi usiku wakaja, sisi tumelala, wakachukua jukumu la kusema kwamba wadukomoe, wakatuunguzia ndani, kwa sababu nyumba zile zilikuwa za majani au za nyasi. Basi walivyounguza wao wakaondoka, wakapitia na banda la kitimoto wakaunguza ambalo ni la nguruwe. Basi baada ya hapo walivyoondoka usiku, sisi na maana hatujui sasa kinachoendelea, sisi tumelala usingizi. Basi sasa tumelala kwenye muda wa saa 8 ya usiku. Sasa mke wangu akawa anasikia kama kuna vitu vinaunguruma, akawa anasikia kama vile kuna vitu vinaunguruma. Sasa kafikiria vitu gani vinaunguruma? Ile kutoa shuka tu kuangalia juu, kusikiliza hivi, kuangalia juu, ye. Nyumba kama nyumba, yani kuanzia chumba kidogo cha kule sebuleni, yani moto umeshaanza kuanguka ndani. Umeshika chumba tunacholala nacho sasa. Sasa pale akanikurupusha akasema, yani mume wangu, amka amka amka. Amka amka, tumekufa tumekufa, nyumba imeungua imeungua. Nikasema nini tena? Akasema amka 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 amka. Amsha watoto. Nilivyo amka ukurupuka hivi. Ye, sio moto, sio kupitia tena kwamba upitie sebuleni utoke nje. Nikasema hapa sasa, yani akili hapa zimeshakuwa vingine akili. Nikasema sasa hapa hamna cha nini, hapo inabidi tutoke kama tulivyo, hamna jinsi. Hasa kwa sababu nyumba yangu mimi madirisha yalikuwa yale mapana, ilibidi nikafungua haraka haraka dirisha, nikafungua, nikapita haraka haraka nje, nikasema haya nipe watoto haraka haraka, akapitisha kwenye dirisha, nachukua napeleka kule kwenye dirisha, napitisha nani mtoto napeleka kule haraka haraka, na nikasema hebu wahi pita na wewe toka. Sasa pale kama bahati yeye mke wangu wakati anatoka, yani kama vile sijui nini, alichukua yani mashuka ambayo yalikuwa kwenye kitanda akavurumisha akapitisha nje. Unaona? Basi hayo hayo ilibidi tuvae hayo hayo mashuka, unaona? Sisi wakubwa ilibidi tuvae hayo hayo kwa sababu watoto wenyewe walikuwa hivyo hivyo, walikuwa uchi. Unaona? Kama Mungu. Basi hapo hapo tukaanza kupiga kelele. Baada ya kupiga kelele, tunaomba mtuokoe, tunaomba mtuokoe. Tumekufa, tumekufa. Nyumba imeungua, imeungua. Kweli watu waliokuwepo sehemu hiyo wakaja kama majirani. Walivyokuja wakasema kuna nini? Tukasema angalia kidogo tu tufie ndani, nyumba imeungua na hatujui waliounguza ni wakina nani. Basi baada ya hapo walivyoangalia kweli wakaona hamna jinsi, kwa sababu nyumba imeshaanguka, hakuna mtu wa kuingia wala nini. Hasa mle ndani kenchi zile ziliungulia ndani, bati zikaungulia ndani, halafu kitimoto ambazo ni nguruwe ambazo nilikuwa nimefuga na zenyewe kule banda wameunguza. Unaona? Baada ya kuunguza lile banda la nguruwe, basi kule zinalia hey, hey. Sasa hapo kama nini, nilikimbia. Baada ya kukimbia nikabomoa haraka haraka, nikabomoa haraka haraka lile banda, nguruwe zile tatu ambazo zilikuwa zimebaki zikatoka nje, lakini nguruwe moja ilikuwa imeanza kuwaka moto huku mgongoni kulingana na moto ambao ulikuwa umeanza kuanguka mle. Zikatoka zikakimbia nje. Watu pale waliofika pale kweli waliangalia wakasema hapa hamna mtu wa kuingia ndani, nyumba imeshaanguka. Unaona, sola niliyokuwa nayo ikaungua, betri ya gari ikaungua, kenchi zikaungua, unaona, bati zilizokuwemo ndani zikaungua. Alafu ukienda kuangalia tena na redio vyote, yani kila kitu ndani, sikutoa hata kimoja, vyote vikaangulia ndani. Basi sasa majirani pale walichokifanya, ilibidi majirani kama majirani walitusaidia nguo kweli, wakatusaidia nguo za kuvaa. Waliotusaidia tukawa tumevaa nguo za majirani. Unaona, kama ni mtoto wa kike anapewa na wanawake, kama mimi wa kiume napewa na wanaume. Basi nikavaa nguo kama kawaida. Basi hasa pale wanaanza kujiuliza, hivi hili tatizo kwa nini limekuwa hivi? Kuna shida gani? Huyu mtu ambaye amefanya hivi hivi kweli huyu mtu anafikia hatua ya kuteketeza familia nzima? Basi lakini pale wale wale ambao nawajua kwamba kesho yake ndio tunakaa kwenye kesi ile, na wenyewe wapo wamekuja, Wanacheka tu wanasema yani kwa kweli nyumba imewaka kwa kweli da, yani muda kidogo tu imeshaanguka. Kwa kweli ni hatari. Wanasema hivyo, mimi nawapimia, nimeshajua kuwa ndo wenyewe, kwa sababu kesho yake ndo ilikuwa inatakiwa tuingie kwenye kesi ile. Basi pale nikawaza nikawaza nikawaza, nikasema sasa watu ngoja ni nende serikali za mitaa ili niweze kuambia jinsi mambo yalivyo. Basi pale nikapanga haraka haraka, yani usiku huo huo nikamwomba baiskeli mkubwa wangu. Mkubwa wangu alitaka kukataa, lakini kwa sababu watu walikuwepo pale akaona aibu akanipa. Akasema sasa unaenda wapi usiku huu? Nikasema nipe baiskeli kwanza, kuna sehemu nafika narudi. Basi akanipa baiskeli kweli usiku huo, kwa sababu ya kwangu ilikuwa imeungulia ndani. Basi mimi nikaondoka usiku. Nilivyoenda mpaka kule serikali za mitaa kwa mwenyekiti. Basi nikamwelezea hali halisi jinsi mambo yalivyo na jinsi nyumba ilivyoungua, na nahisi kwamba ni wale watu ambao tulikuwa tunataka tuingie kwenye kesi kesho ndio wamenifanyizia hivi. Unaona? Basi akasema kumbe kulikuwa na watu ambao mlikuwa mnataka muingie nao nani kwenye kesi kesho. Nikasema eh. Akasema basi sikiliza nikwambie. Nakuja, tangulia, nakuja. Hao watu natakiwa washikwe wote. Usiseme chochote, wanatakiwa washikwe ili sasa waletwe pale ofisini kwangu ni wahoji, nijue tatizo ni nini. Nikiona wanaongea mambo mengine ambayo tofauti, nitajua la kufanya. Nikasema poa, nikatangulia mimi nikarudi nyumbani. Basi baada ya hapo mwenyekiti muda kidogo akawa amefika na yeye. Kufika pale kwenye tukio ya nyumba iliyoungua, basi ilibidi baada ya hapo akasema sasa njoo. Nikaenda pembeni. Haya, akasema sasa wale uliowasema hebu nionyeshe ni nani na nani. Nikamuonyesha ni yule na yule, ni yule na yule, yule na yule, yule na yule. Akajua haya nimeshaona. Sawa. Basi nikatulia. Baada ya hapo huyo mwenyekiti akawa amepigia simu hawa mgambo ambao tunawaita jina lingine sungusungu. Akawapigia simu akiwa nyuma ya nyumba ya mkubwa wangu. Akapigia simu akasema njooni sehemu fulani sehemu fulani mnikute hapa na shida na nyie. Basi wakaja sasa, baada ya muda kidogo wakafika. Alijofika basi akamwambia sasa naomba fulani na fulani fulani na fulani wale wako hivi na hivi, wale wamekaa pale muwashike, muwaweke chini ya ulinzi, tuwapeleke ofisini. Inasemekana kwamba inawezekana wale wamehusika kwenye tukio hili la kuchoma nyumba ya huyu baba. Basi wakasema sawa. Basi wakaenda kama vile yani hawana kisa chochote kile, kwamba wanashangaa shangaa moto jinsi nyumba ilivyoungua. Basi baada ya hapo wakawekwa wale vijana chini ya ulinzi. Walivyowekwa chini ya ulinzi, basi yule mwenyekiti akasema wote nyie wanne mnapelekwa ofisini, mtaeleza vizuri tukio hili la moto lilivyokuwa. Wakasema sio sisi, sio sisi, sio sisi. Haya, akasema pamoja na kuwa hivyo inabidi twende ofisini. Wakasema haya. Basi wakaondoka. Walivyoondoka mpaka ofisini, basi mwenyekiti akaniambia bwana, baadaye uje nani ofisini ili wasikilize wanachokizungumza. Nikasema sawa. Basi baada ya hapo walivyokuwa wamepelekwa ofisini kule, wakahojiwa na mwenyekiti, wakakataa, wakasema sisi hatujachoma moto. Yaani sisi hatuelewi mtu aliyechoma moto, aliyechoma nyumba ile. Basi mwenyekiti baadaye mimi nikaenda, nilipoenda ofisini kwake akaniambia bwana, nimewauliza wamekataa kwamba wao hawajachoma nini nyumba. Kwa hiyo kilichopo hawa watu ni kuwapeleka wapi? Polisi. Kule napo watajieleza, kwa sababu ukiangalia hapa katikati hakuna wewe, yani kwa wewe ulikuwa huna mtu mwingine ambaye ulikuwa na malumbano tofauti na hawa ambao mlikuwa mnataka muingie kwenye kesi hiyo. Ni hawa hawa waliofanya tukio hilo, ijapokuwa wanakataa. Basi nikasema sasa mwenyekiti, hawa watu kama wamekataa kukubali, basi inabidi wapelekwe kituo cha polisi. Na wakipelekwa kule mpaka mahakamani, mimi sikubali kwa sababu vitu nilivyopoteza ni vitu vingi. Basi baada ya hapo wale vijana ilibidi wakamatwe wote tena wakatolewa ndani kwa sababu walikuwa wamewekwa lock up mle. Basi Wakachukua pale wakateua masungusungu ambao wasungusungu hao ambao tunawaita polisi jamii. Basi wakapeleka kituo cha polisi. Na mimi nikiwemo humo humo, ina maana na mimi niko nyuma na mimi ili nisikilize kule watakachoambiwa. Basi tulipofika kule nikaeleza jinsi mambo yalivyo. Wakasema kumbe hawa wahalifu hivyo, aya leta niwaweke ndani. Mkuu wa kituo akawaweka ndani. Alipowaweka ndani akasema sasa nakupa wiki moja wewe nyumba wewe uliyeunguza nyumba wiki moja urudi ili sasa kesi yenu ianze pale mahakamani. Sawa sawa. Basi kwa sababu siku hiyo niliyopangiwa ilikuwa siku ya Jumatatu kwamba ndo tusikilizwe kesi pale mahakamani. Sawa. Basi mimi baada ya hapo nikawa nimerudi kwa sababu yeye alisema kwamba anaweka ndani mpaka siku hiyo watakapokuwa wameenda kujieleza mahakamani wasikilize watakachokizungumza, na mimi tena wanisikilize maelezo yangu nitakayokuwa nazungumza pale mahakamani. Basi wale waliochoma nyumba wakawekwa ndani ambao ni watuhumiwa wangu. Basi mimi ilibidi turudi na wale sungusungu nyumbani, wao wakabaki ndani. Basi sasa nimekaa nyumbani pale nyumbani, ilibidi mimi watu waliokuwepo pale waniombee kwamba inabidi sasa wewe ukae kwenye chumba cha mkubwa wako, kwa sababu mkubwa wangu alikuwa na nyumba ya vyumba vinne. Inabidi uingie kwenye chumba cha mkubwa wako, huu unakaa hapa kwa muda huu ambao hujajenga nyumba nyingine. Basi baada ya hapo nikasema sawa. Sasa walivyomwambia mkubwa wangu kwamba inabidi mdogo wako sasa akae kwenye chumba chako, umpe chumba akae na familia, kwa sababu hawezi kutangatanga na kipindi huyu ni mdogo wako. Mkubwa wangu akasema sasa hawa nimewapa wiki moja tu watafute sehemu ya kukaa. Wakae tu wiki moja halafu wajue sehemu ya kukaa. Basi wengine wakasema wewe, hebu kumbuka ndugu yangu ni wapi mlikotoka. Huyu ni mdogo wako. Hata kama imetokea tukio sio kwamba limetokea akiwa anapenda. Hii ni bahati mbaya ambayo imetokea, alikuwa na nyumba yake na yeye. Unaona? Basi sasa mkubwa wangu, kwa sababu kumbuka huku nyuma tulikuwa tuelewani. Basi baada ya hapo, kwa sababu ya kuona aibu ya watu, kwa sababu na mjumbe alikuwepo hapo wakati nazungumza, mjumbe akaona aibu akakubali, lakini akasema nimewapa wiki moja. Mjumbe akasema sio wiki moja, wewe unafikiri wiki moja atakuwa ameshapata sehemu ya kukaa na familia? Unaona? Mkubwa akasema mimi nimewapa wiki moja tu. Haya. Basi tukawa tunalala kwenye chumba cha huyo mkubwa wangu na familia yote, chumba hicho kimoja tulichopewa na mkubwa wangu, tukawa tunalala hapo. Sasa wiki moja ikaisha. Baada ya wiki moja kuisha, basi imebaki siku moja nipande niende wapi? Kule mahakamani ili nisikilize wale jamaa waliofungwa kule. Basi baada ya hapo imebaki siku moja, kesho niende kule. Basi siku hiyo hiyo ambapo nilikuwa nafanya maandalizi kwamba kesho niende ili tuanze kesi mahakamani na wale waliofungwa kule, walionichomea nyumba yangu. Bwana, kama nini nawaona jioni ile muda wa saa 1 ya usiku wamepita, kwa sababu barabara ilikuwa karibu na tulipojenga sisi. Wamepita. Walivyopita walipita wanaimba wimbo, wema wa Mungu umetuzunguka, azunguka, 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 azunguka. Sasa hapo nikajiuliza, walipokuwa wanaimba hapo, mimi mwenyewe nikachanganyikiwa. Nikasema hawa watu vipi? Mbona ni wale watu ambao waliunguza nyumba yangu? Wanakaa wanaimba nyimbo hizo eti wema wa Mungu umenizunguka, azunguka, zunguka, zunguka. Na watu kwa sababu walikuwa wanakaa jirani, walikuwa wakai mbali. Mimi ilifikia hatua mpaka nikafikiria, watu watakuwa wameachiwa au? Sasa kilichoniuma, wanakaa wanaimba pale nyumbani kwao, wanazunguka pale wanaimba huo wema wa Mungu umenizunguka, eti tulitaka tufe na njaa, tulitaka tufie gerezani, eti wema umetuzunguka. Wanakaa wanaimba pale, familia zao wanacheka, wanafurahi. Hasa mimi nilisikitika kwa kweli, niliumia mno. Nikafikiria kwamba hawa watu yawezekana kweli kule wameachiliwa, na kama wameachiliwa kuna chochote ambacho wametoa kule, make hawezi wakatoka jela au kituo cha polisi hivyo hivyo bila kutoa chochote. Basi mimi nikawaza nikasema, sasa hapa kwa sababu imeshakuwa hivyo, Kesho mimi naondoka kwa sababu ndio siku ya kutusikiliza. Nisipoonekana kule itaonekana sikufuatilia. Basi kesho ilipokuwa imefika, mimi nikaondoka nikaenda mpaka kule kituo cha polisi. Nilipofika kituo cha polisi, basi nikafika pale nikamwona mkuu wa kituo akaja, nikamwambia bwana, mimi nimekuja kuangalia wale watuhumiwa wangu ambao walichoma nyumba yangu, kwa sababu ninaambia leo nije ili twende mahakamani watusikilize. Mkuu wa kituo alichokisema pale akasema, bwana, wale watu jana wametolewa ndani, wametolewa mzamana, hawako hapa. Hawako hapa. Sasa kama hawako hapa, kwa nini watolewe mzamana? Kwa nini jana mwachie? Akasema jana wameachiwa bwana, kuna mtu aliyekuja kuwatolea mzamana, kwa hiyo ilibidi jana tuachie, ijapokuwa leo ndio ilikuwa siku ya kesi yenu hapa mahakamani. Sasa nikasema, sasa kwa nini mliwaachia? Mimi mwenyewe sikuwepo ili nisikilize labda huyo mtu aliyejitokeza kuwatolea nini mzamana, ili nijue kitakachoendelea ni kitu gani. Endapo hata wakitoroka tutajua tutamshika nani. Sasa nyie mnasema kwamba jana mmewaachia wale ambao waliunguza nyumba. Sasa je, nauliza swali, endapo wakitoroka wale watu ambao waliunguza nyumba yangu, je, itabidi mwajibike nyie kwa sababu mlifanya maamuzi bila mimi kuwepo? Basi mkuu wa kituo akasema kwamba wale watu bwana, kinachofuatia hapa sisi tuliwaachia kwa sababu walitolewa mzamana, lakini pia tunaendelea na upelelezi. Upelelezi ukikamilika, basi wale watu, kwa sababu na mtu mwenyewe alituelekeza napokaa huyo aliyewatolea mzamana, tutakuja atatuonyesha na hapo kaa, watashikwa, watarudishwa huku, muendelee na kesi yenu. Basi baada ya hapo, lakini mimi roho tu inanituma hawa watu hamna, kuna kitu ambacho wamekitoa hapa, sio bure. Mimi natapatapa nahangaika, sina chochote kile. Hasa kwa nini waachiliwe hata kesi yangu? Jamani, jamani, hata kesi yangu isisikilizwe? Basi nikamwambia mkuu wa kituo, bana, mimi ngoja nirudi kwa sababu imeshatokea hivyo, basi nyie fanyeni upelelezi mnaotaka, nisiwaingilie. Lakini mlichokifanya sio kizuri. Mungesubiria nikaja huyu anayejitokeza kunani kwa dhamini na mimi nikamuona, lakini kwa sababu mmeamua hivyo sawa, nikasema sina mengi ya kusema. Basi mimi ilibidi nimwage mkuu wa kituo, mimi nikarudi. Nilivyorudi nyumbani nikawa na mawazo, nikawa na mawazo, nikawa na mawazo. Hawa watu jinsi gani walivyotolewa ndani na mpaka sasa wapo majumbani kwao. Basi nilivyoendelea kukaa hapo nyumbani na mke wangu, tunakaa kwenye chumba cha mkubwa wangu hapo, tumetulia, tunaendelea hivyo hivyo. Basi sasa wakati nazunguka zunguka nani kijiweni, kumbe na wao wale ni watu ambao walikuwa wanapenda sana kunywa pombe. Wakilewa na wenyewe walikuwa wanaropoka tu wanalijua. Basi walivyokuwa wanaropoka ropoka, basi kuna mtu mmoja alikuja kaniambia, bwana, wale watu ambao walikuchomea nyumba wako wanasema kwamba eti kuna mmoja ambaye alioa, sasa kule alikotoa mwanamke shemeji yake ndiye aliyeenda kule kituo cha polisi kuwatolea mzamana, kwamba alienda kule akatoa 500,000, na baada ya kuwatolea 500,000 kule wakawa wametolewa ndani, wakarudishwa wapi? Nyumbani. Wakaambia kwa sababu 500,000 imetolewa, hebu rudi mwende nyumbani, tutajua la kufanya. Kwa hiyo wakawa wanajitapa kwamba yule aliyechomewa nyumba yake hata afurukute afanye nini, kituo cha polisi haturudi, na wala hata afanye nini kule, tulishamaliza mchezo, hawezi tena kupata haki yake. Basi walivyokuwa wanazungumza hivyo, nikasema hebu wako wapi hao? Kwa sababu nilikuwa maeneo ya hapo hapo kijiweni, wao wako kwa juu baa walipokuwa wananywea pombe. Basi nikasogea taratibu, nikasogea taratibu, nilivyosogea nikasikiliza.
Basi wakawa wanajitapa hivyo hivyo kwamba tumeshamaliza mchezo kule, tumeshatoa 500,000, kwa hiyo hapo ngoma imeishia hapo na halipwi chochote. Kwa hiyo yeye alijidai kutupeleka kituo cha polisi, kwa hiyo ametuchokoza sisi nyuki kwamba sisi tumeshamaliza mchezo. Sasa ndugu mwandishi, nikwambie ukweli, baada ya kusikia hilo kwamba wameshamaliza mchezo kule, ndugu mwandishi, mimi kwa kweli nilihuzunika, niliumia mno. Ilibidi mimi niwaze vingine ambavyo ni maamuzi ambayo ni tofauti. Kitu nilichokiwaza mimi, niseme ukweli, nilichokiwaza mimi nilimwambia mke wangu, hawa watu wako wanajitapa mitaani kwamba wao kule wameshatoa 500,000 kituo cha polisi, kwamba hawawezi kurudi kule, kwamba hii imekula kwetu, tulijitapa kwamba eti sisi tumewapeleka kule, kwamba hatuwezi tena kuwarudisha kule. Sasa mke wangu, mimi nataka niamue maamuzi magumu. Mimi siwezi nikaacha vitu vilivyoungulia ndani, ni vingi, ni vingi. Kwa hiyo mimi nataka sasa na mimi nichukue maamuzi ambayo mimi nayojua. Hasa mke wangu akasema, hasa wewe vipi sasa unataka maamuzi gani wewe unayosema? Unataka uamue maamuzi gani? Bwana, waangalie usije ukalipiza ukaua. Nikasema mimi bwana, and ijapokuwa mimi sina nia ya kuua, mimi nataka nifanye kitu ambacho mimi nimefikiri. Akasema kitu gani? Nikasema bwana, mimi nataka niende kwa mganga wa kienyeji anitengenezee. Mke akasema akutengenezee waue? Nikasema a, mimi hata kipindi hiki cha nyuma ambacho mimi nilikuwa bado sijaingia kwenye majanga haya ya kuunguziwa nyumba, ni mtu ambaye nilikuwa nasali. Nasali ni mtu ambaye nilikuwa namuomba Mungu. Na ndio maana kila kitu nilichokuwa nakifanya nikimshirikisha Mungu alikuwa ananibariki. Kwa hiyo mimi siwezi nikaua, isipokuwa tu imebidi kwa sababu wamenichanganya kichwa. Mimi nataka niende kwa mganga wa kienyeji anitengenezee, ili sasa, kwa sababu wao target yao kwamba hakuna aliyewashika usiku wakati wanachoma nyumba. Kwa hiyo eti hata wakienda kule, eti nikiwarudisha kwa bahati mbaya eti watatoka kwa sababu hakuna ushahidi. Unaona wanavyozungumza mitaani. Basi nikasema sasa nataka niende kwa mganga wa kienyeji ili mganga wa kienyeji sasa anitengenezee dawa wao wenyewe, ili waje waombe msamaha na wakubali kuwa wenyewe ndio waliyeunguza nyumba yangu. Mke wangu akasema itawezekana. Nikasema ngoja nijaribishe, sijui, ngoja mimi niende. Akasema basi utakavyoamua ni wewe. Nilifikia hatua hiyo ya maamuzi magumu kweli, nikaenda. Nilivyoenda basi kulikuwa na mganga fulani hivi ambao kweli walikuwa wanamkubali watu. Nilivyoenda nikapiga hodi, akanikaribisha, nikamwambia shida zangu kwa uchache. Akasema ingia ndani huku chumbani tuongee. Nikaingia ndani nikamwambia, akasema sasa sikiliza hii, wewe unataka tuwafanyeje kwanza au tuwafanyie nini? Je, tuwatoe roho wafe wote kwa mpigo au? Nikasema mganga wa kienyeji, nikasema naomba kwa kweli hawa watu mimi sina nia ya kuwaua. Mimi ni mtu ambaye namheshimu sana Mungu, na hata kufika hapa kwako ni kwa sababu ya machungu ambayo wameniongezea kichwani, na wanaenda wanajitapa kwamba wao walishamaliza huko kituo cha polisi, hawawezi kurudi kule baada ya kuachiwa. Kwa hiyo mimi kitu ambacho kimenileta ni kwamba nataka unitengenezee dawa wao wenyewe waje kuniomba msamaha na wakubali kuwa wao ndio walieunguza nini nyumba yangu, ili sasa pale pale na mimi nijue namna ya kuwakamatia pale. Mganga wa kienyeji akisema bwana, hilo linawezekana kweli kweli linawezekana. Akasema sasa tulia, nifanye mambo yangu nikuonyeshe. Nikatulia. Basi akaanza kuchanganya dawa pale, akachanganya dawa, akachanganya dawa pale, naimba imba nani nyimbo zao za kiganga. Anachanganya dawa, anachanganya dawa, anachanganya dawa. Basi alipomaliza ilibidi bwana pale alichukua nani ubao. Baada ya kuchukua ubao, pale kwenye ubao akachora pembe nne. Alichochora pembe nne, basi akakata mistari mitatu katikati. Alipokata mistari, Basi akachukua dawa aliyochanganya akaanza kunuia kanuia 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 kanuia. Alipomaliza kunuia akachukua yai moja ambayo ni yai uvinza, lile yai ambalo kuku ilitotoa likabaki. Basi lile yai uvinza akaliweka pale katikati ya pembe nne pale katikati, akaweka pale alipochora yeye. Akanuia kanuia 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 kanuia. Basi akachukua ule mkia wake ule wanaochukua wanaotumia wale waganga, ule mkia wa nani wa ng'ombe, akapiga piga kwenye yai. Basi alijomaliza, basi akaniambia kwamba bwana, watu waliounguza ni wenyewe, nimeshaona na wasibishe, ijapokuwa wanataka kuleta ubishi, wao ndio waliounguza nyumba yako. Kwa hiyo sasa akasema ngoja nikuchanganyie dawa nikuelekeze utakavyofanya wakati unarudi nyumbani. Nikasema sawa. Basi yule mganga akasema mimi ili uniamini sikuombi hata mia, isipokuwa tu unachokitoa sasa hivi ni shilingi 2000 tu ya kipimo changu ambacho nimeangalia kwa ni wenyewe, kwa ndo waliyeunguza nini nyumba yako. 2000 tu. Toa 2000, pesa nyingine utanipa na yenyewe utakayofikiria wewe kwamba hii ndio umepata. Wewe nenda uangalie kama mambo hayakai vizuri, na mambo yatakuwa vizuri kwa sababu ni kitu ambacho nakiamini. Basi mimi baada ya hapo akachukua kuna kopo fulani akachanganya dawa, alichochanganya dawa, akachukua kuna sindano mbili mpya ambazo hazijawahi kutumika akaziweka mle mle ndani ya kopo, akachukua mfuniko akafunika. Baada ya kufunika akanikabidhi lile kopo, akasema bwana, sikiliza nikwambie, hili kopo hili nenda pale barabarani wanapopenda kupita wakati wanaenda kijiweni, unaona, chimba usiku, ikifika usiku chimba shimo uweke katikati kopo hili. Ukishaweka katikati pale fukia, utulie. Ndani ya wiki moja na kuhakikishia watajileta wenyewe. Nikasema mganga, nashukuru sana kwa msaada wako, nashukuru sana. Basi mganga akasema haya, ondoka nenda fanya hivyo nilivyokuambia, utakuja uniambie. Nikasema asante sana. Nikasema haya, naondoka, nashukuru. Basi ile kopo nikaondoka nalo mpaka nyumbani. Mke wangu nikamkuta akasema umefanikiwa. Nikasema nimefanikiwa. Nimemkuta ameangalia akakuta ni wenyewe waliounguza nyumba, unaona. Kwa hiyo akasema wasibishe, ni wenyewe. Kwa hiyo amenipa kopo hili nitengeneze niweke pale wanapopenda kupita barabarani. Wanapokuwa wanapita ile dawa litakuwa linawavuta, litawaletea mawazo ya kukubali. Watahisi kama vile muda wote wanaweza wakarudishwa wapi? Jela. Basi baada ya hapo mke wangu akasema haya. Ilipofika usiku kweli nilichimba nikaweka, nilivyoweka nikafukia, nilivyofukia basi wakawa wanapita, mimi tu nawaangalia, yani sina hata nani, sina hata wasiwasi. Wanapita tu wananiangalia, hawanisalimii kwa sababu wameshakuwa kama maadui. Wanapita basi. Basi mimi nilivyotulia ndani ya wiki nilikuwa kijiweni, nikasikia mmoja ameniita ndani ya wale wanne ambao waliounguza nyumba yangu. Mmoja kaniita akasema bwana njoo. Nikaenda. Akasema sasa sisi bwana tumekaa na wenzangu wale watatu, jumla si tuko wanne, nimekaa na wenzangu wale watatu waliobaki pale, bwana wamenituma nikuite ili sasa uje pale ambapo wamekaa. Nikasema bwana, nikasema sasa pale si mnakunywa, si mko mnakunywa pombe? Akasema sasa sisi tuna shida na wewe. Basi huyo mmoja waliokuwa wamemtuma kwamba aje aniite, basi alivyoniita nikaenda ili niwasikilize sasa wanachokizungumza. Kwenda wakasema bwana, sisi bwana tunakuomba samahani bwana, sisi tumewaza tukawaza tukaona kwamba ukiturudisha kule kwa mara ya pili hatuwezi tukatoka. Kwa hiyo bwana, tunachokuomba tunaomba utusamehe sana sana sana, kwa sababu sisi ndiye tuliyofanya tukio la kuunguza nyumba. Sikuamini. Sikuamini kwenye masikio yangu kitu alichokizungumza. Nikasema he, katika mawazo yangu sasa hapo nikajua kwamba tayari ile dawa imeanza kufanya kazi. Nikasema hebu niambie tu vizuri.
Wakasema bwana, sisi ndiye tuliyeunguza, tulikuja usiku. Malengo yetu sisi ni kwamba tulikuwa tunataka mufie wote ndani ili pasiwepo mtu wa kuweza kutubuguzi kwenye ile kesi. Tuliona hatuna chochote, tukaona bora tu tuwafute wote, tuwaue wote kwa kupitia kuwachoma na moto, kupitia kuunguza ile nyumba. Basi sasa mimi pale, kwa sababu sehemu ile walikuwa yani waliniita pembeni, ijapokuwa walikuwa wanakunywa pombe sehemu ile. Nikamwambia sasa mimi kwa hapa siwezi nikawajibu chochote kile. Sasa nyie kama mna kumbukumbu na kitu ambacho mmeniambia kilichopo, kesho muda wa saa 5 asubuhi njoo na wazazi wenu pale nyumbani kwangu. Mkija na wazazi wenu, ikiwezekana mtafute hata wazee wawili, na mimi huko tena nitafute wazee wawili ili tuwasikilize mnavyoomba msamaha. Nikamwambia msamaha ni kitu cha bure, na tena mmetumia busara kufanya hivyo, kwa sababu mimi maamuzi yangu si mmeona nilikuwa nimekaa kimya yeye. Target yangu na maana nilikuwa napiga target kwamba muda wowote mkamatwe, nijue yani moja kwa moja ni jinsi gani nifanye ili niwapeleke mahakamani moja kwa moja bila kupitia tena kituo cha polisi. Kwa hiyo hapo sasa nawazuga kwamba nilikuwa nafikiria kwamba niwapeleke mahakamani. Hasa pale walivyosikia hivyo, nikamwambia sasa kesho saa 5 waite wazazi wenu, mchukue na wazee wawili, mimi nitafute wazee wawili ili watusikilize pale. Msamaha tu ni kitu cha bure. Tena mkifanya hivyo mtakuwa mmefanya la maana kuliko tukae tunapanda teremka. Unaona? Basi wakasema sawa, tutafanya hivyo. Basi mimi nikaondoka. Nilivyoondoka basi ikafika jioni muda wa saa 12:30. Siku hiyo nikaenda nyumbani. Nilivyoenda nyumbani, mke wangu nikamwambia, mke wangu unajua? Akasema hamna. Bwana, wale watu bwana tumekutania kijiweni kule, walikuwa wanakunywa pombe. Wakaniita wenyewe pembeni, wakasema bwana, wao wamekosa amani, kwamba wameona kulikoni muda wote wapelekwe mahakamani, kwamba wameona waniombe nini msamaha, kwamba yaishe. Unaona kwamba wao ndiye waliyeunguza nini nyumba, walitaka wote tufie ndani pasitoke hata huyu hata mmoja. Baada ya hapo ikaonekana kwamba walichokifanya ni sawa na bure, kwa sababu malengo yao ilikuwa watuue sisi tuungulie ndani, lakini kwa sababu tumetoka, basi lengo lao ina maana halikufanikiwa. Baada ya hapo wamesema kwamba wao wameomba msamaha, wao ndio waliounguza nyumba, lakini sasa kesho kama kesho itabidi tuwasikilize, kwa sababu nimewaambia kesho waje na wazazi wao, watafute na wazee wawili, na mimi huku nitafute wazee wawili watusikilize ili waombe msamaha. Yule mke wangu hakuamini, akasema yes, akasema mume wangu ile dawa imefanya kazi kweli kabisa, mimi nilikuwa nimevidharau, imefanya kazi, haki ya Mungu. Wao wenyewe wamejileta. Nikasema yeye, akasema akasema kumbe bwana ile dawa inafanya kazi kumbe. Nikasema yawezekana ikawa ni hivyo bwana. Basi nikasema tusubiri basi kesho tuangalie kama watakuja. Kesho saa 5 tuliokubaliana wakafika. Wakaja na wazazi wao. Mimi ilibidi kwa sababu waliniambia mapema na tukakubaliana kesho ndio wafike. Mimi nilichokifanya niliwaambia majirani wote ambao tulikuwa yani ambao walikuwa karibu yangu, kesho mje msikilize wale jamaa wanaomba msamaha kwamba wao ndiye waliounguza nyumba. Na hapo nikawaambia wengi wengi kweli, nikawaambia ambao kabisa ambao nilianzia nikaanzia na mjumbe yule yule mjumbe ambaye alitaka kuweka kesi siku ile, baada ya kumwambia kwamba iwe kesi ya mimi na wale, kwa sababu alikataa kulipa ile pesa yangu ya ile nyama ya kitimoto ambayo alikula. Mjumbe akasema nitakuwepo na mimi nisikilize, hapo ndo patamu. Wamekubali wenyewe, akasema subiri kesho nitakuwepo. Basi kesho saa 5 kweli wakafika. Walivyofika pale na mjumbe akafika, basi na wale majirani ambao nimeshawapa taarifa wakafika pale. Baada ya kufika basi nikamwambia Uwanja ni wa kwenu, zungumzeni mlichokuwa mnaniambia jana, basi mniambie na leo ili tuwasikilize, ili muweze kuwa huru. Basi wale wote watatu walipiga magoti mbele yangu, wakasema sisi tunaomba utusamehe kwa sababu sisi ndiye tuliyeunguza nyumba yako, na malengo yetu tulikuwa tunataka wote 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 muungulie ndani, ili pasiwepo mtu wa kutubuguzi wa kutuweka kwenye kesi tena. Ina maana iwe mwisho, ina maana tumemaliza kila kitu. Lakini kwa sababu Mungu naye sijui nini, tuliwaona tu mko nje mnapiga kelele, basi malengo yetu yakawa yameenda vingine. Kwa hiyo sisi kwa kweli tumekiri sisi ndiye tuliyeunguza nyumba pamoja na banda lako la nguruwe. Kwa hiyo tunaomba sana sana sana, tunaomba utusamehe, hatuwezi kurudia tena, hatutorudia. Basi mimi pale moyoni nasema siamini kama wameweza kusema wao ndani ya umati wa watu na ushahidi wa kutosha. Nikasema poa. Nikasema sasa nyie mnaomba msamaha, si sawa eh? Nikasema unajua nyie wakati mwingine hamui serious, mnaomba huku mnakuwa na mawazo mengine. Kama mnaomba msamaha kweli kweli, mimi napenda sana watu ambao wanaomba msamaha, tuweke na maandishi ili baadaye msinigeuke nisiwageuke. Kile mlichokubali kwamba tuliomba msamaha, mkikubali kwamba kweli tuliomba msamaha. Sasa mimi najua nakubali vipi? Mimi nakubali huo msamaha wenu kwa maandishi. Nikamwambia nani mjumbe, chukua kalamu na karatasi waandike haya ambao wako wanazungumza. Unaona? Nikasema na huyu ambaye ana simu kubwa arekodi na sauti yao, kwa sababu kesho na kesho kutwa kuna wakati mwingine wanaweza karudia tukio kama hili wakasahau kuwa waliwahi kuomba nini msamaha, ili hiki baadaye wakirudia tena kuchoma nyumba au nyumba ya mtu yoyote iwe kidhibitisho kwamba hawa watu waliwahi kuomba msamaha lakini wamerudia. Kwa hiyo ina maana hawa wameshashindikana, wapelekwe panapotakiwa. Kumbe mimi nasema hivyo ni siasa ambayo mimi nimeweka kichwani, kuna kitu ambacho nataka nikifanye hapo hapo kwa maamuzi yangu ya haraka haraka. Basi mjumbe akachukua kalamu na karatasi akaandika maelezo, unaona. Basi akawepo mtu ambaye alikuwa na simu akawarekodi sauti yao wanavyoomba msamaha, na watu pale wamejaa, majirani kibao wako pale. Basi wakaomba msamaha kwa mara nyingine kwamba sisi ndio tuliyeunguza nyumba, tulitaka mfie pale mle ndani kwa sababu ulikuwa unatudai, tulitaka tufute ushahidi. Kwa hiyo tunaomba sana, sisi ndiye tuliyeunguza nyumba, tunaomba utusamehe, hatuwezi kurudia tena, tunaomba utusamehe. Basi mimi pale baada ya kuona hayo yote yameandikwa, yamekamilika na sauti iliyochukuliwa yote jinsi walivyoomba msamaha, basi mimi pale nikasimama. Nilivyosimama nikamwambia sasa sikilizeni. Nyie mnaomba msamaha, si sawa? Wakasema ndio. Sasa je, vitu vyangu vilivyoungulia ndani vitalipwa na nani? Yes, mnaomba msamaha, mtavilipa au nani atakayevilipa? Nikawauliza baba zao ambao ni wajomba zangu mimi hao. Je, mjomba, mumekubali mtawalipia gharama za vitu vyangu vilivyoungulia ndani? Wakasema a. Sasa sisi pesa tunayo basi. Sisi hatuna pesa. Kama walivyopiga magoti wakaomba msamaha, wasamehe kwa sababu walipitiwa tu, yani ni shetani. Nikasema ni shetani. Nikasema sasa sikiliza hiyo. Mimi mpaka muda huu sina mengine ya kuzungumza. Kama siwezi kulipwa hata nusu ya vitu vyangu vilivyoungulia ndani, siwezi kuwasamehe. Siwezi kuwasamehe hivi hivi kirahisi rahisi. Watakuwa na mazoea. Hasa kilichopo, wao walijidai kutoka kule kituo cha polisi. Ikaonekana kwamba wao wametoa pesa kule, wametolewa pesa ya mzamana, wakatolewa ndani. Sasa mimi nipeni hiyo karatasi. Hawa nawarudisha mahakamani. Tena na kituo cha polisi nitaenda pale niwaambie, bwana, mlikataa kwamba kuna moja mbili tatu mnafuatia mpaka leo hamjaleta majibu kuwa mlifuatia kitu gani. Hasa wameshakubali wenyewe, karatasi hii hapa. Nitaenda kule. Nitaionyesha kule. Pale sasa wakaona pale hakuna namna, maana wamejiweka kwenye kamba.
Make ushahidi umekamilika kwa sababu muhuri uligongwa mjumbe, watu wote waliokuwepo pale, unaona, wakashuhudia tukio hilo. Baada ya hapo kweli ilibidi wajomba zangu ambao hawa wanazaliwa tumbo moja na mama yangu, ambao walizaa watoto walioniunguzia nyumba ambao ni binamu zangu mimi, wakawasaidia kuombea msamaha. Wakasema, mjomba, yeye kweli shetani naye ndio hivyo, tunaomba wasamea watoto, walipitiwa, walifanya kitu ambacho hawakijui, hebu tunaomba wasamehe. Sasa nikamwambia, nyie mnasema mnaomba niwasamehe, je, vitu vyangu watavilipa? Basi kwa sababu wao walisema hawana chochote, ilibidi sasa wazazi wao wakawaambia, sasa nyie ndiye mlieunguza moto, ndiye mliyemuunguzia nyumba yake, kwa hiyo kinachotakiwa inatakiwa kwa vyovyote vile mrudishie hata kidogo, na yeye aanzie maisha. Unaona? Basi wakawa wamekubali kwamba wajomba zangu ambao ni baba zake na hao waliounguza nyumba yangu, kwamba wamekubali watakuwa wanalipa kidogo kidogo, lakini pia kwa sababu wao hawana uwezo wa kuweza kulipa vitu vyote vilivyoungulia ndani, watatoa kidogo kidogo, lakini watatoa 600,000 tu. Wanaomba watakuwa wanalipa kidogo kidogo, watatoa 600,000. Baada ya hapo nikakataa, nikasema hiyo ni ndogo sana, nimeunguza vitu vingi sana, siwezi nikakubali hiyo ndogo. Basi pale, kwa sababu na wao kweli hawana chochote, wana maisha magumu kama niliyokuwa nayo mimi mwanzoni. Basi walivyolialia wazazi, kwa sababu ni kama familia tu, yani pale tu pa basi tu. Walivyolialia wazazi, kwa sababu ikawa kama familia, nikasema basi kwa sababu nyewe wazazi mumelia machozi mkaombea msamaha, basi mimi nimekubali. Basi mtakuwa mnawahimiza hawa watoto sasa, wao wananilipa kidogo kidogo hiyo 600,000 mpaka waimalize. Wasipoimaliza, karatasi hii ninayo mimi, nawarudisha kule kule walikojidanganya kwamba wametoka kule kituo cha polisi. Na kituo cha polisi kwanza yawezekani sipite kule, niende moja kwa moja wapi? Mahakamani. Basi pale kweli wakakubali, wakasaini pale, tukaandika nini kila kitu na muhuri ukagongwa ile karatasi ya kwamba watanilipa 600,000. Wakipata kidogo wanalipa, wakipata kidogo wanalipa mpaka ile pesa iishe. Basi hapo tukawa tumemaliza, nikawasamehe. Baada ya kuwasamehe basi tukamaliza. Tulivyomaliza basi wao wakaendelea na maisha yao na mimi nikaendelea na maisha yangu. Baada ya hapo ilibidi sasa mwezi ulivyokuwa umeisha kweli wakatoa shilingi 50,000 50,000 kila mmoja, zikawa 200,000. Walikuwa wanne, zikawa 200,000. Basi hizo nikamuita mjumbe, akaja, zile pesa akaziangalia, wakanikabidhi kabisa, akiwepo pale, akaandika pale, akaweka na saini na muhuri iliyotolewa ni shilingi ngapi. Ile karatasi nikakaa nayo. Basi mwezi mwingine ukaisha, kwa sababu jumla tulikuwa tumepeana mwisho miezi mitatu tu. Miezi mitatu wao wameshamaliza kulipa deni lote. Basi mwezi ambao ni wa awamu ya pili, mwezi mwingine ukaisha. Ulivyoisha ule mwezi ikawa vigumu. Ilivyokuwa vigumu kutoa ile pesa, nikaenda mpaka majumbani kwao. Vipi, mbona kimya? Mwezi umeisha na tumekamata karibia wiki mbili nyingine za mwezi mwingine, vipi? Oh, sisi hatuna hela, oh tunaomba, oh tusamehe, oh tuvumilie, sijui nini. Basi haya, nikasema sasa jitahidi mtu nani mtafute hiyo pesa mlipe. Haya, wiki mbili nyingine zikaisha, miezi miwili imeisha hiyo. Miezi miwili hiyo ina maana mwezi huu wa pili hawajatoa chochote hicho. Basi nikawakazia nikasema sasa nyie mnachokitaka mtakipata. Hebu naomba muwe waungwana, mkumbuke ni jinsi gani mimi nilivyoingia hasara na jinsi nilivyokubali kuingia hasara, nikawasamehe. Hebu tuwe tunaenda sawa na inavyotakiwa. Basi baada ya hapo ikaonekana kwamba Wale vijana wakasema bwana, sisi tutatafuta pesa tutakupa. Hamna shida. Basi nimekaa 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 nimekaa, mwezi mwingine ambao unaeneza miezi mitatu ukaisha. Basi baada ya hapo wakatoa tena 50,000 50,000, zikawa 400,000 jumla ambazo wameshatoa. Haya, nikamuita mjumbe akaja kasaini, akaweka saini pale na muhuri. Ilivyokuwa hivyo basi nikatulia pale, nikatulia nyumbani, nikatulia nyumbani hapo na mawazo, nina hali ngumu kweli kweli, lakini kulingana na hii ambayo walikuwa wanapunguza punguza, ikawa afadhali nikawa napata hela ya matumizi tumizi ya nyumbani kama kawaida. Basi nikatulia, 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 nikatulia. Mwezi mwingine ulivyoisha, kimya, nikapotezea. Mwezi mwingine unataka kuisha, nikawashitua, mbona kimya? Wakasema oh, sisi bwana maisha magumu, oh, hatuna chochote, oh, sijui nini. Basi nikasema kama mmeshindwa, inabidi niwapeleke kituo cha polisi mueleze vizuri. Baada ya hapo bwana we wakanijibu nyodo, wakasema bwana we tulisha kulipa ile inatosha, wala hatukupi nyingine, ukitaka nenda unakotaka. Nikasema nenda nakotaka eh. Nikasema haya poa. We bwana unatugasigasi unatugasigasi kila muda, tumeshakulipa zinatosha. Nikasema kwa hiyo mimi mmeanza kuwa na jeuri. Nikasema sasa sikilizeni, jeuri zenu zitawaponza. Nikasema haya, nyesi jeuri, nyesi jeuri, tulieni. Basi nitoka hapo nikaenda kwa mjumbe. Nilipoenda kwa mjumbe nikamwambia bwana, wamenijibu hivi na hivi hivi na hivi kwamba hawatoi pesa iliyobaki, kwa sababu ilikuwa imebaki 200,000 tu ili wamalize. Wakasema hawaitoi wala nini napotaka, nikitaka nifanye ninavyotaka mimi. Sasa watu nataka niwarudishe wapi mahakamani? Mjumbe akasema wamekujibu hivyo eh. Akasema hebu ngoja kesho niende nyumbani kwao na wewe ukiwepo ili tuwaulize. Kesho tukaenda na mjumbe. Bwana, kwa nini huyu nimesikia mmemjibu hivi na hivi hivi na hivi kwamba pesa hamwezi kutoa tena mkamalizia pesa iliyobaki, kwamba aende anapotaka, kwamba mlioitoa inatosha. Kwa nini mmemjibu hivyo? Je, ni kweli au? Wakasema ndo wale wale, kwanza mjumbe toka hapa tukutaki wewe, ndo huyo huyo, ndo wale wale, sisi hatuwezi kutoa pesa tena, hiyo inatosha. Hatuwezi tena kutoa pesa nyingine, akitaka aende anakotaka, akitaka aondoka aende kituo cha polisi, anavyotaka ni yeye. Basi nikasema mjumbe, mmesikia? Akasema bwana nimesikia. Akasema kwa ombe niruhusu nimpe karatasi. Akasema mpe, kwani shida iko wapi? Nikasema basi poa. Mjumbe, naomba karatasi ile maandishi yote tuliyoandikiana, mimi nisonge mbele. Mjumbe kwa akasema mimi sina kipingamizi, make wamekataa na mimi mwenyewe nimesikia. Basi mjumbe yule akanipa karatasi zangu zile ambazo tulikuwa tunaandikiana. Nilitoka hapo moja kwa moja. Kweli nikaondoka mpaka kituo cha polisi pale pale walipowahi kuwekwa ndani. Nikamuita mkuu wa kituo. Mkuu wa kituo walivyomuita kaja, nikamwambia mkuu wa kituo, samahani. Mimi bwana, kuna watu ambao waliwahi kuniunguzia nyumba yangu. Nafikiri unanikumbuka, niliwahi kuja ukasema kwamba umetoa nini mzamana. Akasema yeye nakumbuka nakumbuka. Sasa wale watu bwana, ilifikia hatua wale watu baada ya kuona kwamba kesi inaweza ikawa ngumu, walikuja nyumbani kuniomba msamaha. Wakakubali kuwa wao ndiye waliounguza nini nyumba yangu. Kwa hiyo wakasema kwamba wanaomba niwasamehe. Kwa hiyo baada ya hapo wazee walikuwepo, viongozi wa barabara walikuwepo kama mjumbe na watu wengine ambao wametuzunguka pale kama majirani, pia na wazee wazee walikuwepo pale, mpaka na baba zao na wazao wale vijana walikuwepo pale. Sasa wakati wanaomba msamaha hao wote walikuwepo. Na maandishi siku ambayo yaliandikwa ndo haya hapa, soma wewe mwenyewe karatasi hii hapa. Hasa imefikia hatua wameshindwa kumalizia pesa ambayo wangemalizia kulipa 200,000, kwa sababu kama nini tu, ina maana nitumia tu kusamea, kwa sababu mimi hata hivyo mimi sitaki mtu kutu tunapelekeshana tu, ni bahati mbaya. Unaona, ilibidi niwasamee baada ya kuomba wao msamaha. Lakini sasa wakakubali kuwa watanilipa kidogo, ambao tukubaliana kama 600,000 ambao watakayokuwa wanalipa kidogo kidogo mpaka iishe. Hasa imefikia hatua wamalizie 200,000 zilizobaki, miezi miwili imeisha. Wamesema hawalipi, niende ninakotaka. Nikitaka nishitaki popote pale, wameshindikana kwamba hawamalizii ile pesa. Sasa karatasi yenyewe hii hapa Hebu isome. Nataka sasa hawa watu, kipindi kile mlikuja mkapiga chenga hivyo, hawa watu wakashikwe, kama ni kesho washikwe mara moja, au waandikiwe barua waje hapa ili tuanze kesi sasa mahakamani. Alivyoisoma mkuu wa kituo cha polisi akasema kumbe hawa vijana ni wajinga, hawana akili eh? Hawa ni hawana akili vizuri. Nikasema kwa nini unasema hivyo? Akasema yani watu ambao wana akili zao wanajileta kwako, wanaomba msamaha, wanakubali eti wao ndio waliounguza nyumba. Hivi wana akili kweli eh? Wanajileta wenyewe kwenye kesi kama eti sisi ndiye tuliounguza nyumba kweli, na maandishi yote haya wakatia na saini na muhuri na watu wote mashahidi kama hawa. Hivyo watu wana akili? Nikasema hey, ilishatokea ni hivyo, wao waliona ni sawa tu, unaona. Akasema basi kwa sababu walikubali wenyewe basi, kwa sababu anasema hivyo anakumbuka alivyowatoa ndani, wakaondoka kule, wakanichezea wimbo unaosema eti wema wa Mungu umetuzunguka zunguka. Basi sasa nikasema sasa hawa nawataka wote tena waitishe au wakakamatwe, kwa sababu wameshindwa kumalizia pesa iliyokuwa imebaki. Basi akasema kwa sababu karatasi inaeleza wazi, mimi hapa sina kipingamizi, ngoja niwaandikie karatasi ili kesho asubuhi wawahi wote huku. Basi akaniandikia karatasi, alivyoandika akanikabidhi kwamba ile karatasi nimpelekee mwenyekiti wa kijiji. Mwenyekiti yule aende ampe taarifa mjumbe kwa mambo yaliyofanyika, kwamba watu kesho wanahitajika wapi? Kituo cha polisi. Basi alivyoniandikia kweli, nilipeleka kwa mwenyekiti. Mwenyekiti nikamkabidhi barua ile, bwana, hao watu wale walioniunguzia nyumba wanahitajika kule kwa sababu walishindwa kumalizia pesa, na maandishi haya hapa ambao walipiga saini, waliandika wakaweka na saini zao kwamba wamekubali kuwa ndio waliounguza nini nyumba yangu. Sasa kwa sababu wameshindwa, nenda kawaambie, wafahamishe kesho ili tuweze kukutania wapi? Kule kituo cha polisi, tujiandae kwenda mahakamani. Basi kweli mwenyekiti alifanya hivyo, alienda akamwona mjumbe wangu, wakaongea. Baada ya kumwona mjumbe, basi akasema ni vizuri kwa sababu ameshindikana. Basi mjumbe akasema mimi mwenyewe nimefuatilia, nimekuwa nikihusika kwenye mambo haya, najua mwanzo mpaka mwisho kinachoendelea. Kwa hiyo wale jamaa hawawezani na hawawezi kuilipa, kwa sababu walisema kwamba aenda nakotaka, kwamba hawezi kuimalizia, basi aende awapeleke ndani tu, kama kufia jela wafie jela tu, ndicho wanachokitaka. Mtu anawasamehe, lakini wao hawajui kama mtu kawasamehe tena sana sana sana, kwa sababu vitu alivyoviacha vilivyoungulia ndani vitu vingi. Basi baada ya hapo ilifikia hatua mimi nikachukua maamuzi ya kusema kwamba kesho waende wapi kule, na kweli walivyoambiwa taarifa wakajua kwamba kesho ni kuenda wapi, kituo cha polisi, ili tujiandae kwenda mahakamani. Hasa walivyosikia hivyo na barua wakakabidhiwa, wakaiona, wakasoma barua ile, hey, walianza sasa kutetemeka, wakajua kwamba wanabipo kwamba siwezi nikawapigia. Kweli pale pale ilibidi waanze yani kupanga akili namna ya kufanya. Basi usiku huo huo kuamkia kesho, ambapo ndio inatakiwa sasa waende kule tukutanie kituo cha polisi. Mwanaume mmoja ambaye alikuwa na familia yake na mke, ilibidi usiku huo huo akaondoka, akatoroka. Alivyotoroka, ila mke wake alijua alikotorokea ni wapi. Basi baada ya hapo, kesho asubuhi, ilivyofika asubuhi kesho, wale wengine wakamtafuta yule jamaa ambaye rafiki zao ambao wanashtakiwa wote, wakamkosa. Wakaja kwangu wakasema, sasa ulisema tu leo twende kule, hasa mwenzetu hayupo, sasa hatujui alikimbilia wapi, tumemtafuta ili tuende tukahojiwe huko, sasa hayupo. Nikasema sasa sikilizeni, nyie mtazungumza ni wapi alipokwenda, sawa? Mtaeleza nyie wenyewe. Baada ya hapo wakawa na uoga, wakawa wanatetemeka. Basi wakasema bwana, sisi Tumekubali bwana, tutamalizia basi hiyo pesa iliyobaki. Tunaomba utupe muda kidogo, hata wiki mbili basi sisi tutamalizia. Basi baada ya hapo kweli kusema ukweli nikawakubalia. Na kuwakubalia nilimwitisha mjumbe kama kawaida, akasikiliza walichosema. Basi sasa baada ya hapo wakaondoka. Walivyoondoka sasa, mke wake na huyu ambaye alitoroka akaja nyumbani kwangu, akalia, akapiga magoti, mume wangu ametoroka, mimi nilikuwa nalishwa na mume wangu, katoroka, alikoenda sijui kama tarudi tena huku. Bina, naomba nani wasamee, basi arudi, basi watakuwa wanakulipa kidogo kidogo. Naomba Bina, naomba. Sasa mimi hapa nitakuwa na chakula nitakuwa nahemelewa na nani? Na atakuwa atakayekuwa ananinunulia chakula mimi. Nani atakayekuwa anajua maisha yangu mimi? Nina familia na watoto. Wataishije? Binamu yangu naomba. Naomba kweli, naomba umsamehe. Wasamehe, watakuwa wanatafuta kidogo kidogo ili mimi nitafute utaratibu basi, kwa sababu kweli alikokimbia mimi napajua. Unaona, ili tuangalie utaratibu wa kumpigia simu arudi. Unaona, nikasema sawa. Nikasema kwa sababu umelia machozi hamna shida. Wewe mpigie simu arudi, nikishamuona hapa basi tutaelewana tu, hamna shida. Mimi sina mambo mengi, nyie ndio mnataka kukuza mambo. Basi baada ya hapo kweli alienda kampigia simu. Kesho yake nikamwona pale nyumbani. Nilivyomuona pale basi akaja naye nyumbani. Yule mke wake akaja naye nyumbani kwangu. Akasema sasa Bina yeye tayari ameshafika huyu hapa. Kwa hiyo naomba watakuwa wanapunguza kidogo kidogo, basi naomba ili uweze kuwasamehe, unaona. Ili kosa walilofanya kwa kweli wasirudie. Basi sasa baada ya hapo nikaa nimesubiria kuwa watamaliza ile pesa niliyokuwa na wadai. Mimi nikaendelea tu na maisha hapo nyumbani, nikaendelea tu na maisha hapo nyumbani. Basi nilipokuwa nawaza nikaona kwamba hawa watu kwa kweli ijapokuwa tunasukumana kulipa hii pesa, nikaona kwamba hawa yawezekana tena wakarudia tena matukio baadaye. Unaona? Nikafikiria nikasema watu hii pesa sijui kama wataimalizia, kwa sababu ukiangalia wao wakipata pesa wanaenda kwenye pombe. Hapo sasa nawaza mimi mwenyewe wanaipeleka kwenye pombe, kwa hiyo kulipa itakuwa vigumu. Basi baada ya hapo kweli nilifikiria sana, nikafikiria sana, nikasema hawa watu tutakuja kugombana tu bure. Na hawa watu yawezekana baadaye tena wakalipiza hii pesa ambayo nimewapeleka putaputa. Basi sasa mimi kulingana na huku nyuma, kwa sababu watoto wangu ambao niliowazaa mimi hawa watoto wangu niliowazaa tangia wazaliwe wale watoto wangu, kweli mimi mwenyewe kwa sababu nilikuwa kipindi hicho kijijini, nilikuwa ni mtu ambaye anapenda sana masuala ya mpira. Basi baada ya hapo mimi nikawaza kwamba endapo kama nikizaa watoto wa kiume, kwa kweli kulingana na jinsi ninavyofurahi wacheza mpira wanavyocheza mpira, nitakuwa nambandika mtoto jina la mcheza mpira yule ninayo ambaye ninayempenda kwamba huyu kafanya vizuri kwenye masuala ya mpira. Basi kwa sababu kuna mtoto mmoja wa kwanza alivyokuwa amezaliwa tu, yaani amezaliwa, nikampa jina lake Beckham. Haya, mama yake ambaye ndo huyu ambaye amezaa mtoto ambaye ni mke wangu akaniambia, kwa nini umemuita jina la mcheza mpira? Nikasema bwana, mimi napenda sana masuala ya mpira na hawa nawaita haya majina ili baadaye na wao waendeleze masuala ya mpira. Basi baada hapo akasema sasa wewe unawaita majina wacheza mpira huku vijijini huku watajulikana saa ngapi? Watajulikana saa ngapi huko vijijini? Wangapi ambao hapo wanajua kucheza mpira? Na yani hao wote wako hapa hapa nyumbani na hawajafika kokote. Mimi nikamwambia mke wangu, mimi bwana kweli sina pesa, lakini nitajitahidi kadri ya uwezo wangu. Nikasema basi sawa. Huyo sasa mtoto wa kiume nikamuita Beckham. Kweli huyo mtoto niliyemuita Beckham, haya. Nikawa na mtoto mwingine ambaye alizaliwa. Huyo mtoto alizaliwa sasa mtoto ambaye ni wa pili. Alivyozaliwa naye nikamuita Ronaldo.
Kweli nilivyoona mchezo wa Ronaldo kweli alifanya vizuri, na yeye nikamwambia bwana, na mimi nikafikiria kwamba Ronaldo alifanya vizuri, namuita jina la Ronaldo Cristiano. Basi baada ya hapo mkanga anasema tena umekazania. Nikasema haya. Mtoto wa tatu alivyokuwa amezaliwa akawa wa kiume tena, nikamuita Samata ambaye ni wa hapa hapa Tanzania na alifanya vizuri, mimi mwenyewe nikafurahi, na mimi mtoto wangu nikawa nimemuita Samata, jina lake kabisa kamili. Basi baada ya hapo maisha yalivyoendelea, nikazaa mtoto mwingine. Mungu akanijalia tena nikapata mtoto wa nne. Huyo mtoto wa nne nikamuita Maximo, kocha wa Brazili, kwa sababu na yeye alifanya vizuri. Basi sasa baada ya kumuita jina hilo Maximo, huyo mtoto wa nne, basi mke wangu yeye akawa anacheka, anasema yani wewe, yani umekazania kuwaita majina tu ya wacheza mpira. Nikasema mimi bwana nina ndoto hawa watoto kwa kweli baadaye wao wacheza mpira. Akasema sasa huko kijijini watajulikanaje? Nikasema bwana, mimi Mungu ataniongoza, nitajua ni jinsi gani atakavyoniongoza mpaka watajulikana. Si mke wangu tu, mpaka ndugu na jamaa ambao walikuwa wamenizunguka walikuwa wananishangaa, kwa sababu kawaida na kanuni watoto ambao wamezaliwa wanatakiwa waitwe majina ya kwenye ukoo wa familia yangu. Lakini pia majirani wakafikiria, je, huyu mtu hivi akili ziko sawasawa? Anawaita majina ya wacheza mpira, anakosa kuwaita majina ya ukoo. Hivi anajua kwamba kweli hawa watoto watakuja wajulikane na wanakaa huku polini huku vijijini? Basi wakawa wanajiuliza hivyo, lakini kwa sababu mimi nilikuwa napotezea, sikutaka mambo mengi kusema kwamba labda niwe najibiana nao. Kuna baadhi ambao nilikuwa nawasikia wanazungumza live kwamba eti watoto wao waita majina haya, watafika wapi kijijini hapa? Eti tumekosa kuwaita majina ya ukoo wako, eti tunawaita majina ya wacheza mpira, watafika wapi? Basi kwa sababu mimi ni kitu ambacho nimeshakipanga kwamba hiki Mungu ataniongoza mwenyewe. Basi hapo nilivyofikiria, nikafikiria wale jamaa ambao waliniunguzia nyumba ni watu ambao hawajamalizia pesa ile 200,000. Sasa nakaa najiuliza kwamba hawa watu hata wakimalizia kulipa ile 200,000, kwa sababu nimewapeleka putaputa, yawezekana na baadaye wakafikiria kuniunguza au wakanifanyia kitu kibaya wanachokijua wao. Basi sasa nikamwambia mke wangu, kwa sababu nilikuwa nimeshapanga kuwa baadaye nitahamia Dar huku nyuma wakati watoto wanazaliwa, mpaka nikawaita majina wacheza mpira. Unaonaje hizi nguruwe zilizobaki tatu tuziuze? Tukishaziuza basi ili tupate nauli ya kwenda wapi? Ya kwenda Dar es Salaam. Unaonaje? Kweli mke wangu akasema ni sawa. Unaona, ukiuza hizi nguruwe tukimekimeki kidogo kidogo, ukauza na zile tofali ambazo zilifyatuliwa, ambazo zilichomwa, ambazo zilikuwa zinataka zijengwe kwenye ile nyumba ya bati, ni sawa, tutamekimeki hivyo hivyo tunaweza tukafika. Basi kweli tukafanya hivyo, nikatafuta wadau ambao wananunua nguruwe. Zile nguruwe kweli wadau wakaja wakazinunua, walivyozinunua kweli nikapata hela kidogo. Nikatafuta mtu mteja ambaye anaweza kununua tofali zile ambazo zilikuwa zimechomwa. Mteja kaonekana, zile tofali nikaziuza. Nilivyoziuza basi. Sasa hapo hapo mkubwa wangu ameanza kupiga kelele kwamba tafuteni sehemu muondoke, tafuta sehemu muondoke. Mkubwa wangu huyo, kumbuka bado tunakaa kwenye chumba chake kile ambacho tulipewa kwamba tukae kwanza kwake kwenye kile chumba wakati ambapo tunapanga kujipanga. Basi sasa nikaona isiwe shida. Nikasema muda wote mkubwa wangu tunatoka, hamna shida. Tunaomba utupe tu wiki moja tujue sehemu ya kwenda. Sawa sawa. Basi kweli kusema ukweli, kulingana na jinsi ambavyo alikuwa ananitia machungu mkubwa wangu ambaye ndo angenisaidia, lakini unakuta yeye ndo mtu anasema kwamba eti tokeni kwenye chumba, eti sasa mmesubiri nini? Tafuteni sehemu muende, inatosha, tangia mkae. Basi Basi ilibidi nirudishe chumba kwa sababu nilikuwa na malengo kwamba tuende Dar es Salaam kutafuta maisha ili na watoto wangu pia, endapo kama wakiendeleza vipaji vyao wakiwa pale Dar ndo watajulikana, kwa sababu timu nyingi zinajulikana kwa mtu ambaye anachezea pale Dar es Salaam. Basi mkubwa wangu nikamwambia, bwana, basi chumba hiki hapa, sisi tumeondoka. Kweli siku hiyo sikumwambia kwamba tumeenda wapi, kwa sababu ye mwenyewe niliona kama vile ana kitu fulani. Basi nilivyorudisha hicho chumba nikamwambia, bwana, chumba hicho hapo kweli tulichukua tu kwa sababu hatukuwa na mizigo wala nini. Tukachukua nguo chache tu tukaweka kwenye mifuko ya kawaida tukaondoka. Tulivyoondoka basi tukaja mpaka huku Dar es Salaam na familia ya watoto wanne. Wale watoto wanne kweli nilivyofika huku Dar es Salaam nikawa nimezaa katoto kengine kamoja kakike ambako hao kenyewe nilikaita jina la kawaida, anaitwa Pendeza. Basi baada ya hapo tumeendelea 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 ukaa hapa. Basi sasa wale watu ambao nilikuwa na wadai kule zile 200,000 nilitumia kusamehe kwa sababu niliona tu ni machenga, hawezi kulipa, tutagogora tutagogora. Mkubwa wangu sikumwambia kuwa tumeenda Dar es Salaam kwa kweli. Niliondoka tu kwa sababu ya hasira, na yeye anasema tokeni tokeni. Niliondoka bila kumwambia mkubwa wangu. Basi ndugu mwandishi wa habari, nikwambie ukweli. Mtangazaji, mimi siwezi kukuficha ndugu mtangazaji, kwa kweli majina huumba. Wale watoto wangu ambao niliwaita majina wacheza mpira, Beckham, Ronaldo na Maximo na Samatta, na mpaka sasa ukiangalia wana umri mdogo, lakini ukiangalia uwanjani wanavyojihimu na mazoezi na wanavyocheza mpira, kwa kweli kusema ule ukweli huwezi ukaona. Kwa hiyo hawa watoto kwa kweli kusema ule ukweli wana vipaji. Basi mimi ninachokiomba, kwa sababu watoto wangu kweli wana vipaji, kama nilivyowaita majina kimzamzaa, kwa kweli wako vizuri. Kwa hiyo mimi kusema ukweli, naomba EFM muweze kunisaidia ili watu waweze kunisaidia ili waendeleze vipaji watoto wangu, kwa sababu mimi hapa nilipo kwa kweli nina maisha ya chini sana, siwezi kusema kwamba niwasimamie watoto wangu. Kweli watoto wangu kusema ule ukweli wana hamu sana na mpira. Kwa hiyo taasisi yoyote ile au mtu yoyote yule ambaye yuko tayari kuwasaidia watoto wangu au kuwapeleka akawasimamia wakafundishwa mazoezi au hata kuwasomesha, ingawa sasa hivi nina changamoto sasa hivi za watoto kusoma na mambo mengine, basi angalau hawa watoto waende wakakuzwe vipaji vyao, ikiwezekana kama tutaandikishana kwamba labda mtu amewachukua amewasomesha, basi huku wanaendelea kufundishwa na vipaji vyao vya mpira. Kwa kweli nitashukuru sana, nitashukuru sana, kwa sababu ukiangalia watoto ambao wanalia vipaji vya kucheza mpira kwa kweli ni kitu sahihi, kwa sababu ndicho kitakacho wakomboa baadaye. Kwa hiyo naomba sana, naomba sana kunisaidia kuambia watu ili waweze kunisaidia kuhusu hao watoto wangu ambao wana vipaji vya mpira.
Binadamu ni mapambo ya dunia. Binadamu ni mapambo ya dunia. Masikini na tajiri kitu kimoja. Masikini na tajiri kitu kimoja. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu.
Mkoi TV.